Iza kweni pastor hachoki. Nimehubiri kwa utukufu wa Mungu Disemba yote na sasa Januari imeisha. Hii ndio wiki ya mwisho. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya that neema. Maybe sijasema nimeondoka, lakini nikiondoka nitaondoka na chama yangu na sisi tuketi kidogo. Na sijasema ni hii wiki tumeondoka, lakini imekaribia sana sasa na mimi niketi nihudumiwe. Nitapatiana majuma kadhaa washirika wa hili kanisa wahudumu, na majuma kadhaa nitaalika wageni. Kwa hivyo nitaketi, nimeanza kuringa kwa sababu nitaketi. Nani amefurahishwa na mahubiri yenye nimekuwa nikihubiri for those 2 months? Asante sana. Mungu ambariki na watende mema. Leo ninataka kuhubiri kuhusu avoid 7 things in your prayers. Kuepuka mambo 7 katika maombi yako. Na by the way, kabla sijaendelea, niwaulize, huu mwezi wa January ni mwezi wa maombi. Na tumetangaza maombi, watu waombe, wajinyime at least 1 meal per day. Nafikiria ya kwamba watu wamekuwa wakifanya hivyo. Lakini katika anga ya kiroho ninaona hii wiki ambayo imeisha watu wameibia sana. Watu wameibia sana. Ninahisi katika anga ya kiroho. Na sasa kuna kitu inaitagwa finishing power. Tunamaliza sio next week, tunamaliza wiki hiyo ingine. Sasa nataka tuwe na ile inaitagwa finishing power. Sasa tuongeze bidii. Na tunasemanga kujifunga bila kuomba, hiyo ni kugomea chakula. Ukitaka kama ni kujifunga, jifunge na uombe. Nataka tuwe tunakutana hapa asubuhi 5, tuwe tunakutana hapa mchana, tuwe tunakutana hapa jioni. Wakati tusikie sauti ya watu wakimuita Mungu. Na nitashukuru sana nikiona tumefika katika hiyo level ya kwamba sauti ya watu wakipitia Mungu siwe zinasikika katika nyumba hii. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, ondoa mambo 7 katika maombi yako. Nitaka nisome in the book of James 4 verse 3. Nisome James 4 verse 3. Lakini ninajua tutawekewa na Kiingereza. Mwache niwasomee na Kiswahili. Akiweza atuwekee bado na Kiswahili nitashukuru. Kiswahili inasema hivi: mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtumie katika tamaa zenu. Acha nikusomee tena. Mwaomba wala hampati kwa sababu vibaya. Hiyo tu. Mwaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Wacheni niwaambie hivi, nianze tu kwa utaratibu. Niseme ya kwamba kuna kuomba vibaya. Kuna kuomba lakini kuomba vibaya. Na one of the disadvantage ya kuomba vibaya ni hii ya kwamba ukiomba vibaya hauwezi ukapata. So leo ningetaka nikuambie ya kwamba avoid kuomba vibaya. Katika uombezi wako avoid kuomba vibaya, avoid kuomba vibaya. Kuna kuomba vibaya. Kuomba vibaya, kuomba vibaya. Yaani sio kuomba vile mnaelewa ati yule alienda akaomba vibaya, ni kuomba kwa njia isiyofaa. Kutumia the ways ambazo hazifai katika uombezi wako.
Amen. Praise God. Simunisaidie kusoma pale. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Fikisa tu hapo. Kwa sababu mwaomba vibaya. Sasa kuna mtu anajiuliza swali. Sasa mimi nitajuaje ya kwamba ninaomba lakini naomba vibaya? Amen. You can understand Mr. Ochieng spending all the time, kutumia wakati na muda wote. Eh? Lakini ukute ya kwamba hautapata. Sio kwa sababu haukusikizwa. Hautapata kwa sababu vile ulivyoomba uliomba vibaya. Mimi leo ningetaka niwajulishe mambo 7 yenye tutaondoa katika maombi yetu. Mambo 7. Ili tutakapokuwa tunaomba yale mambo yasiwe kizuizi cha kufanya tusisikizwe na Mungu. Bwana asifiwe. Weke tu hapo. One of the reason ambayo itafanya maombi yako yasisikizwe is what we call wrong motive. Wrong motive. Unapoomba usiwe na nia baya. Usiwe na nia baya. Kwa sababu sitaki uzinzie, siwaambie mwenzako, umwambie hivi nitakwambia, na usiongeze wewe. Ujue ni kukutuma nimekutuma. Usiongeze, umwambie katika maombi yako ondoa nia mbaya. Bwana asifiwe. Ukiwa na nia mbaya katika maombi, hiyo ombi halitasikizwa. Kuwa na nia mbaya ni kama nini? Ni ya kwamba ninataka Mungu anibariki na hiyo suti ili wanione, ili wanitabue. Mungu nataka wanione na wanitabue. Yaani uko na ile self exhortation. Unataka Mungu akubariki ili uwe na nafasi ya kuringia wengine. Uwe na nafasi ya kujiinua. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ati Ngai ndũndathime na gakari na toyo no ngũrũkĩrie mbĩri. Huyu naweza timua mbio nimtimulie mavumbi kama ningelikuwa na gari. I wish Mungu unaweza nipatia gari. Hawa watu wa maeneo wanaweza nijua. That is a prayer with a wrong motive. With a wrong motive. Leo ningetaka nikujulishe ya kwamba once umeomba, Mungu amekupa, first beneficiary wa majibu ya maombi yako anafaa kuwa Mungu, sio wewe. Mungu hakupatii ili uonekane. Mungu anakupatia ili atukuzwe. Are we together? Hello. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aliniambia, we boro, rĩmwe ona nduonekanaga torĩ kanyamũ. Ngĩmwĩra niĩ ona ndirĩ, tondũ ona kanyamũ karĩa ndĩ nĩ gakũgocithia Ngai. Praise God. First beneficiary. By the way, nikuulize swali na unijibu kwa upole. Si unajua ni kwa nini unaomba hicho kitu unaomba? Na nikuulize na unijibu, lakini unijibu kimoyo moyo. Why are you praying that thing that you are praying? Ni kwa nini unaomba? Ni kwa nini? Kuna mtu ataniambia ninaomba ili niwache kunyanyaswa na mashida. Ninaomba, mwingine ataniambia ninaomba ili maadui zangu pike. Na sio mbaya. Na mwingine ataniambia ninaomba ili mabega yangu iende juu, niende kijuujuu. Watu wako na nia tofauti tofauti. Lakini nia moja ambayo unafaa kuwa naye ukiomba hicho kitu, nia moja unafaa kuwa naye ni ya kwamba ninaomba ili Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe. Ninaomba ili Mungu atukuzwe. Ndiposa unaona ya kwamba ukiomba Mungu akupatie gari, Unaomba hiyo gari lakini imekuja, lakini imekutoa kwa nyumba ya Mungu. Wahoire ngari, no ngari ĩyo nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire ume nyũmba-inĩ ya Ngai. Hivyo ni kumaanisha Uliomba kwa nia baya. Kuna mwingine yako huku kwa sababu anataka Mungu ampatie mke. Mungu anataka ampatie mume. Hivyo ni kumaanisha ukipatia huo mume, huyo mke, unataka kufanya nini na yeye? Ama unataka ukipewa, tuge ta Gĩkũyũ ũrĩa kiugaga, kĩaringio kiugaga nĩkĩo kĩeringia. So, ukisapewa alafu wewe umefikisha hapo na Mungu. Mungu atakupatia mume, Mungu atakupatia mke ili umtukuze. First beneficiary is God. So before you pray, first of all adjust your motive. Adjust your motive. Tengeneza nia yako. Ni kwa nini nimeomba hiyo? Nĩkĩ gĩatũma atĩ ndĩrahoya karatũ kau nĩgetha thiĩ ngonie atumia mone ona niĩ ndirĩ ngĩa. Na siku hizi kuna msemo wa ngĩa. Eh? Bwana asifiwe. Lakini Mungu atakupatia kwa sababu uko na a motive of glorifying him. Glory to God. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, tengeneza nia. Katika maombi yako tengeneza nia. Kwani hamtamwambia? Bwana asifiwe. Nia yako ni ya muhimu. Nia yako ni ya muhimu. Andika hii. It is a wrong motive when prayer is used for self-exaltation instead of glorifying God. It is a wrong motive when a prayer is used for a self-exaltation instead of glorifying God. Hiyo nimeelezea, sitaelezea tena. Another thing, andika hii. It is a wrong motive when you pray wanting God to obey you, but you are not willing to obey God. That is a wrong motive. Wewe wendaga Ngai akũigue, no we ndwendaga kũigua Ngai. Hebu sikia hii ya kwamba unaombanga Mungu akusikie, lakini wewe hautaki kusikia Mungu. Niseme na Kiingereza, you are praying that God he may hear you, but you are not willing to hear God. My friend, is that not manipulating God? Is that not manipulating God? Ochieng, you have a friend mwenye sasa wewe anataka umsikie, lakini yeye hataki kukusikiza. Sasa pelekana na yeye mahali, unaweza msikiza jameni? Hello? Ebu sikieni hii. Yeye ni rafiki kweli? Bwana asifiwe. Sasa wewe kuna mtu ako kwa hiyo category ya kwamba wewe unatakanga Mungu akusikie na akupee, lakini wewe hautakagi kusikia Mungu na kumpa. Hiyo ndio tunaitanga manipulating God. Na siku ya leo ningetaka nikujulishe hivi, kama vile ungetaka Mungu akusikize, vile vile na yeye anatamani umsikize na umtii. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukienda mbele za Mungu, ondoa hii ya kwamba niye njathaga Ngai, mimi namuamrishanga Mungu anisikie, lakini kwangu sitakagi kumsikia. Hiyo katika maombi yako itakuumiza sana, kwa sababu kuna wakati Mungu anatumianga two-way traffic. Nitakusikiza kwa sababu wewe hunisikiza, lakini kama wewe haunisikizi sitakusikiza. Kama wewe unaombanga maombi yako na haifiki, sikianga ya kwamba kuna maombi haipitangi mbingu la tatu, na kuna mtu akiomba tu hata kabla hajamaliza amejibiwa. Kama ungetaka maombi yako iwe ikijibiwa kabla haujaomba, kabla haujamaliza maombi, kama Biblia inasema in the book of Jeremiah 33 verse 3 ya kwamba inasema Hata kabla hamujaomba nitawasikiza. Hata kabla hamujaomba nitawajibu. Kama mnataka maombi yenu iwe kwa kategori ya kujibiwa, kabla hamujaomba, ebu kwanza tuwe na tabia ya kumsikia Mungu, kumtii. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia mwenzako, don't have that habit of manipulating God. Hallelujah. Mungu akutendee, lakini you are not willing to do for him. Yaani unatamani Mungu akusikize, you are not willing to hear God. Hiyo ondoa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Another thing ambaye sasa itakufanya another thing you are supposed to remove ama to eliminate from your prayers is what we call don't pray to be seen by people. Katika maombi yako usiwe unaomba watu wakuone. Usiwe unaomba watu wakuone. Amen. Hata hiyo inaitangwa praying with the hypocrisy. The reason why tunaomba ili watu watuone. Matthew 6 verse 5 inasema, and when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in synagogues and on the street corners, to be seen by others. Truly I tell you, they have received their reward. Kama unataka maombi yako yawe ya kusikizwa, wacha kuomba watu wakuone. Kuna that hypocrisy ambayo inapelekananga na watu. Ati watu watajua mimi ni muombaji. Wacha hiyo, omba Mungu akusikie, usiombe watu wakusikize. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, ondoa unafiki katika maombi yako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Hata ukikuja kwa kanisa kuomba, wacha kukuja wakati ili uonekane na pastor. Wewe kuwa mtu wa kuomba na usitamani sana kuomba uonekane na binadamu. Omba uonekane na mtu, na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Another thing, ambia mwenzako tunaendelea. Mwambie mambo saba tunafaa kuondoa katika maombi yetu. Jambo lingine tunafaa kuondoa katika maombi yetu ni grudges. Don't hold grudges. We unaomba na unajua umembebea rafiki yako na umembebea kisu. Ambia mwenzako ondoa grudge. Kaimukuwa na ile grudge ya andũ aitũ. Kwani kuna kakitu? Ambia mwenzako, by the way, kati yangu na wewe kuna kakitu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Grudges ni nini na Kiswahili? Grudges ni ubaya, eh? Ile uzito wa moyo. Biblia inasema in the book of Mark 11 verse 25. Mark 11 verse 25. Hii tunasoma sisi wote. Tusome sisi wote. Wacha tuwekewe pale. Kama utaweza kuondoa those ni vizuri, lakini sawa tu. Mark 11 verse 25 inasema nini? Want to go. And when you start praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you. Tena, so that your Father in heaven may forgive you your sin. Ambia mwenzako, kama uko na kakitu, sema kwa nguvu, kama uko na kakitu moyoni, ebu duga duga moyoni, Against your brother, against your sister, before you pray, go and reconcile with them. Bwana asifiwe. Unaona hii kubebana, hii kubebana hii. Lakini sio kwa kanisa hili, sijaona mtu amebebana. Lakini kama uko hapa na kuna mtu umebeba, hebu weka chini. Fanya nini? Weka chini. Hiyo kumbeba iko na mashida kama mbili. Ni mingi lakini nitakwambia mbili. Moja ni mzito sana. Huyo mtu umebeba ni mzito sana. Atakufanya ile safari iko mbele yako usiweze kuenda. Kweni gari ikibeba zaidi si inachapanga mpaka miguu. Bwana asifiwe. Si huanga inaharibu mpaka engine. So ebu weka mtu chini. Wacha kubeba mtu. Jambo lingine ni hiyo grudge ya huyo mtu umebeba atafanya Mungu asisikize maombi yako. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ebia mwenzako, na by the way unanibeba. Ebu niweke chini. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ebu acha kumbeba. Ebu muweke chini ili maombi yako yasikizwe. Grudges is a hindrance to your prayers. Grudges. Grudges. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba yule mtu atakayekuja kutoa dhabihu akikumbuka ako na jambo na ndugu yake na dada yake, kwanza awekelee ile dhabihu kwa madhabahu, kwanza akibie, aende wasikizane, alafu tena akuje atoe ile dhabihu. Hiyo ni Biblia. So hii kubebana hii, ati ucio ndĩmũiguaga ndubia, ati huyo ndubia ni chai bila sukari. Ati kuna watu wanahisi mwingine kama chai bila sukari, na wako ndani ya nyumba ya Mungu na wanabeba mikono. Tukibeba mikono wanabeba mikono, tukipiga magoti wanapiga magoti, na rohoni mwao wamebeba, wamebebanisha watu, wamebebanisha ndugu zao, wamebebanisha dada zao. Leo ninataka nikuambie, wewe ndio shida ya maombi yako. Wewe ndio shida ya maombi yako. Biblia inasema ya kwamba na tutakapokuwa tunaomba tukumbuke ya kwamba kuna mtu tumekosea, kuna mtu tumebeba. Kitu ya kwanza, forgive them so that our Father who is in heaven may forgive our sin. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, epuka kuwa shida ya maombi yako. Simwambiane jameni. Hii inafanya kuwa mahubiri kuwa tamu. Ambia mwenzako, epuka kuwa shida ya maombi yako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jambo lingine ningetaka tuondoe katika maombi yetu ni what we call cherishing sin. Cherishing sin, kukubatia dhambi. Kukubatia dhambi. Daudi anasema hii nini? Daudi anasema nini in the book of Psalms? In the book of Psalms 66 verse 18. Psalms 66 verse 18. Inasema nini? Wacha tuwekewe pale ili tuweze kuisoma sisi wote. Ambia mwenzako, don't cherish sin in your heart. Ama umwambie kwa Kiingereza rahisi, umwambie don't hide sin in your heart. Hallelujah. Tusome sisi wote, nisaidieni kusoma ile. Inasema nini? If I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened. Amen. Wewe unajua kuna kitu umefanya. Yeah? Hello. Unajua kuna kitu umefanya. Weka na Kiswahili waisikie. Nĩ ũĩ kũna he kaũndũ wĩkĩte na ũgathiĩ mbere ya Ngai kũhoya. Hebu tusome kwa Kiswahili. Haijawekwa bado. Hallelujah. Praise God.
I think imekaa kidogo. Yani you know you have done something. Kuna kitu umefanya. Tusome sisi wote. Kama ningekuwa nimefaa, eh? Bwana asingekuwa amenisikiliza. Tusome sisi tena, tusome tena. Aha. Sasa nikuulize. Sijui kama unajua rohoni ni mahali tunaweza ficha dhambi. Mnajua hivyo? Ni nani anajua ya kwamba roho ni kamsitu ambaye tunaweza ficha tu mambo twingi, si ndio? Si hata hapa. Hata tusiseme na huko mbali. Hapa kuna mtu tu amefanya kitendo na najua hiyo ni yangu tu. Ni mimi ninajua. Ni mimi ninafanya nini? Ninajua. Na umeikanyangia. One, two thing. One, hautaishi kuifanya. One day utakuwa exposed. Utaletwa tu wazi. Utawekwa wazi. Utahaibishwa mbele ya madhabahu haya. That is one. Two, ni ya kwamba you are harming yourself because this hiding sin in you, kuficha dhambi ndani yako ni sababu moja ya kufanya Mungu asikusikize ukimuomba. So usijifanye mwerevu sana ya kwamba ninafanyanga na mdomo. Ninafanya na ninajipanguza mdomo. Kikwetu tunasemanga ya kwamba kareda gatiyumburaga. Kalioko hapa tubo. Sasa kile mlikula, ninajua ni nini mlikula. Si kamenyamaza tu hapa. Kamenyamaza wapi? Hapa. Si ndio? Ni nani anajua ni nini alikula? Si ni wewe. Kamenyamaza hapa. Kuna mtu amefanya kitendo, anyamazia, amekanyangia. Leo ninataka nikuambie hicho kitendo, it is very much, very much harmful to you. One, God will expose you one day. Two is that God will not listen to you when you pray. Ngai ndagũgũthikĩrĩria. That hiding sin in you is a hindrance to your prayers. It's a hindrance. Ndio andũ maigaga atĩ pastor ndekũmenya. Kwa nini mnaogopaga pastor? Hata pastor amekuja kuomba nini? Uhai. Mtu yoyote abebe. Ehehe. It is our responsibility. Ni majukumu yetu kushika utakatifu na kuukumbatia bila kusema ya kwamba pastor haoni. Hata pastor amekuja kuomba uhai. Hello. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako na hako unaficha ni kizuizi cha Mungu kukusikia. Bwana asifiwe. Si ambia huyo mwingine, huyo amekukaukia sana. Ambia huyo mwingine, mwambie na uchunge. Mwambie kwa nguvu na uchunge. Hako kadhambi. Hako unaficha. Katakufanya Mungu asikusikize. Ebu kaondoe. Na umuuliza, na by the way ni kagani? Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama mnaona the reasons ambazo zinafanyaga Mungu asitusikize. One, tunasemanga niki Ngai utanjiguaga? Ta atumia nĩo mahoyaga ihoya rĩrĩ. Ngai, Ngai, narĩ korwo wanjigua. Ngai ndakoragwo thĩna wa gũkũigua. Mungu hanaga shida ya kukusikiza. Problem is you. Shida ni wewe. You are the problem. You are the hindrance of your prayers. Kwa sababu umebebanisha sana. Umeficha dhambi sana. Na kama kuna mtu ako hapa na aliiba mzee wa wenyewe, wamelala na yeye na amekuja, kabla hatujatoka hapa ukuja uniambie nĩtũgwĩka umbũri ũmũthĩ. Ugere pastor, niĩ pastor, tondũ nĩngwenda Ngai anjigue ndĩ kamũndũ njiĩte. Na mũndũ ũngĩiya mũthuri, mũndũ ũcio no aiye nginya ona mbeca kanitha-inĩ, mũmwĩtigĩre. Hello, Bwana asifiwe. Mtu anaweza iba mke wa wenyewe, hata sisi anaweza iba hii kanisa yote aende naye ikiwa mzima mzima. Huyo ni mwizi. Bwana asifiwe. Na kanisa la Pefa Mountain Movers, sisi hatuchukuagi wazee wa wenyewe, hatuchukuagi wake wa wenyewe, hatukuagi na tumipango. Sisi tunakuaga tumeokoka, Tumegoja Mungu siku atakayekuja tutasema amekuja. Halo, nĩmũkũnjigua? Nĩmwaigua? Kama wewe umeficha kamutu na hapo, ujue haujaokoka, upiga magoti hapa tukuombee uokoke. Hallelujah. Praise God. Amini hiyo na ujue hiyo. Mwathani arogocwo. Na kama umeficha na unatuambia hatutawahi muona, utamficha kama urogi. Ati ũkũmũhitha ta ũrogi, ati ũkũmũhitha ta bangi, we toro mũhithĩte, no mũthenya ũmwe ũkambĩkwo riũa rĩ haha, ũkanĩkwo riũa rĩ haha. He mũtumia nderire tiga gwĩka ũguo. Kuna mama nilimwambia wacha kufanya hivyo, unafanya vibaya. No mũthenya ũmwe akorirwo nĩ mũthuri ũcio o handũ gatagatĩ-inĩ akĩhũrwo andũ othe mamwĩroreire, akiuga ndĩroete mũthuri wene na nĩwe wahũra, akĩyumbũra we mwene. Onawe noguo ũgekwo, ũkahũragwo ũtekũhũmũkio, wagũthwo kobi ũkagũthwo iteke nginya Ngai amake sure nĩ weyumbũra ararĩ wene. Honokiai nĩ wene, ti mũthuri wakwa, nĩ wene, nĩwe ũkeyumbũra we, ni wewe utajikiri. Sema God help me. Amen. Vijana, no, hapana. Kama ni kuoa ni kuoa. Ukienda ukiguzaguza, ukiguzaguza. Sisi dini yetu ya PEFA na imani yetu ya kibibilia, sio ya PEFA hii. Hii ni ya kibibilia. Ni ya kwamba tukiposa msichana tunagoja mpaka siku tutawekwa ring ndio tutaenda. Sasa tuseme ni wako huyo. Kuna mipaka hatupitagi until tuweke ring. Hello. Sasa wewe kama unaposaga huu unaenda na yeye, that is not our faith. Umeanguka. Praise God. Na kama wewe uko hapa na umepozwa na nĩwĩtagwo ũthiĩ ũkahũranĩre nguo. Yaani unaitagwo uende ukafurie mtu nguo na anakuambia thaa inya ũrathiĩ kũ? Ndũrare. Yaani unaulizwa saa 4 unaenda wapi? Si ulale. Unalala umewekelewa mkono gai na mtu mwingine wewe, na unakuja kanisani ukitarajia Mungu anakata kusikiza. Let me tell you, one, wewe ugwete ona ti kũgwa, ũgwete nginya na nda mandang'a, we mũgũu, unafaa kuokoka. Hello. Bwana asifiwe. Tusome sisi tena, tusome tena. Kama ningekuwa nimeficha maovu moyoni mwangu, Bwana, amen. Bwana asifiwe. Ebu ondoa maovu. Hiyo umeficha, ebu ondoa. Mungu atakusikiza. Mungu atafanya nini? Mungu atakusikiza. Are you getting something? Are you getting something? Bwana asifiwe. Amen. Ebu tuache hii vituko vituko ndani ya nyumba ya Mungu na Mungu atatubariki. Another thing ambayo inafanyanga Mungu asitusikize ni what we call pride. Ambia mwenzako maringo. Ambia mwenzako maringo. Amen. Wewe haujawahi jua kitu. Na leo ningetaka ujue kitu. Kuna watu huringa wakiwa mbele za Mungu. Kuna watu huringa wakiwa mbele za nani? Amen. Msawahi soma about one Pharisees. Eh? Mwenye alisema aje? Mimi najifunganga mara kadhaa kwa wiki. Eh? Mimi natoaga tithe. Eh? Lakini huyu hajifungangi na hatoagi tithe. Kwa hivyo niko na haki ya Mungu unisikize. That's how someone can ringa before God. Eh? Yani you are going before God with evidence ati ũyũ ndekũiguo, niĩ nĩ niĩ ngũiguo. That is a higher level of pride. Let me tell you, sisi wote tunafaa kwenda mbele za Mungu tukiwa na unyenyekevu na tukijua ya kwamba kila mtu anastahili. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, tukienda mbele za Mungu, punguza maringo. Bwana asifiwe. Hata kama wewe unatoanga, ebu isiwe ni sababu ya kumforce Mungu akufanyie. Amen. Hata kama mimi ni pastor, hii sio sababu ya kunifanya nione kana kwamba niĩ nĩ niĩ nguhĩrĩirie Ngai mũno atĩ tondũ ndĩ pastor. Aca, tũgĩthiĩ mbere ya Ngai batiĩ gũthiĩ ndĩ ta mwana. Amen. Without pride. No mũndũ aruta, mtu akitolea Mungu anajihisi ya kwamba mimi ndio sasa nimemkaribia Mungu zaidi. Mũndũ ehinga thikũ ĩmwe, mtu akijifunga siku moja tu, Umejifunga siku moja, sasa wewe umeokoka kuliko wengine wote. Wewe sasa hata tutaongea, kwanza uko na unabii, kitu ya kwanza, ya pili uko na ndoto, kitu ya tatu unataka wewe ndio more than righteous in the house. Let me tell you, avoid pride in the house of God. Pride is a hindrance of your prayers. Bwana asifiwe. Hebu mwambie, na ukienda mbele za Mungu, hata kama wewe hupatiana, hebu mwambie na nguvu, hata kama wewe hujifunga, hata kama wewe hujifunga, hata kama wewe ni mwinjilisti, hata kama wewe ni mnabii, hata kama wewe ni wa praise and worship, hata kama wewe ni wa keyboardist, hallelujah, ukienda mbele za Mungu, enda na unyenyekevu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Hebu tusome hiyo in the book of Luke chapter 18 verse 12. Tusome tu. Tusome tu na sitaiongea kwa sababu nimeiongea. Kwa sababu tusome kidogo. One to go. Hey, Luke chapter 18. Leo sioni tukienda kama Sunday. Luke chapter, twende sisi wote. I fast twice a week and give tithe of full I get. Uh-huh. Okay. Pengine tunaweza achana naye kwa sababu ya time. Amen. Huyo ni mtu mwenye anasema ya kwamba yeye hupatiana tithe, yeye hujifunga. Kwa hivyo anasimamisha hizo zikiwa kama haki za kufanya sasa Mungu amsikize. Amen. Bwana asifiwe. Jambo lingine, na hii nitaiongea tu kwa kupitia. Another thing that makes God not to listen to us is heart full of blood. Heart full of blood. Moko maihũrĩte thakame. Heart full of blood. In the book of Isaiah, sasa hii nimeanza kuona inanifrustrate. Wacha tu nisome hii. In the book of Isaiah 1 verse 15 inasema, when you spread out your hands in prayers, I hide my eyes from you. Even when you offer your prayers, even when you offer your prayers. Hebu tuisome kama imewekwa. Tusome sisi wote. When you spread your hands in prayers, I hide my eyes from you. Even when you offer many prayers, I am not listening. Your hand are full of blood. Mikono yako imejaa nini? Damu. Ukiwa na mikono yenye imejaa damu, hiyo ni sababu moja ya kukufanya Mungu asisikize maombi yako. Now unaniuliza ni nini hiyo mikono kujaa damu? Kitu ya kwanza ni kuwa guilty before God. Guilty before God. One of the meaning of having heart full of blood is being guilty before God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kama kuna kitu umefanya kimekufanya uwe ya kwamba uko na hatia mbele za Mungu, hiyo inamaanisha your hands are full of blood. Are full of blood. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Another thing ambayo inamaanisha your hand is full of blood is harmful action. Harmful action. Wewe matendo yako ni ya kuudhi. Ũrĩa wothe wĩkaga no ũragire. Ũrĩa wothe wĩkaga no ũgerire ngero. Whatever you are doing is harmful. Hiyo mikono ukienda kuichukua mbele za Mungu, Mungu anaonanga ikiwa imejaa damu. Ikiwa imejaa damu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, avoid to do harmful things. Hata usiseme tu kumwaga damu. Hata kuenda kufanya kitu na mikono yako ili uudhi mwingine, hiyo ni maana yake ya kwamba mikono yako imejaa damu. Bwana asifiwe. Another meaning ya mikono imejaa damu ni violence and killings. Ni kuwa violence na mauaji. Ukiwa mtu wa kuua, kama juzi nikitoka hapa before tuende pale kwa seminar, ama nikitoka seminar ninaenda hapa chini. Mzee mzuri sana wametulea na wazazi wetu hapa chini. Ameenda tu, akienda nyumbani amekutana na wakora.
Wamemuua tu bure. Mikono imejaa damu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Another thing, na hii ndio ya mwisho ambayo tunafaa kuondoa, ni lack of faith. Lack of faith. Ukiomba without faith, you cannot be listened. In the book of James chapter 1 verse 6. Tusome sisi wote. James 1 verse 6 to 7. Tusome sisi wote. One to go. But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who is like a waving away of the sea, blowing and touched by the wind. Hebu tuweke hiyo ingine kama iko na point. Amen. Such a person should not expect to receive anything from the Lord. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kwa maombi kunahitajikana kuamini. Usiombe after na ukose kuamini. Lazima ukiomba uamini. Biblia inasema ya kwamba tukiomba chochote tuamini na tusiweke saka. Kwa sababu yule mtu anatia saka anakaa mtu mwenye anatingizwa na upepo. Wavering. Na Biblia inasema ya kwamba na mtu kama huyo asidhanie ya kwamba akiomba atapewa, atapata kitu kwa Mungu. So without faith, don't even waste your time kwa maombi. Add faith. Amini, Mungu atakupa. Mambo saba. Nimefunza mambo gapi? Ya kwanza, wacha nikusomee. Mambo saba ambayo tunafaa kuondoa katika maombi yetu. One is wrong motive. Two is what we call amen. Amen. Two is don't pray so that people may see you. Three, don't hold grudges. Four is don't cherish sin. Usikubatie dhambi. Five, pride. Six, hand full of blood. Seven, lack of faith. Haya mambo yote ukiyaondoa katika maombi yako, Mungu atakusikiza. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Kwa sababu ninaona kama nitakuwa na wakati wa kupumzika. Next time nikifunza mambo ya maombi nitafunza how to spice our prayers, jinsi ya kuweka maombi yetu yawe tamu mbele za Mungu. Lakini kwa leo muniruhusu nifikishe hapo na Mungu atambariki. Tusimame juu kwa miguu yetu. Tusimame juu kwa miguu yetu. Asanti sana Yesu. Asanti sana Yesu. Asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu. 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 Asanti sana
Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe,
Nataka niwe na watu wawili mahali hapa. Nataka niwe na watu wawili. Naweza kuwa na mzee, maybe naweza kuwa na chairman. Acha tu nikuwe na chairman. Kuja tu, kuja tu mzee wa kanisa, usirudi. Nataka mama Maboi pale nyuma ukuje hapa. Nakushukuru sana kwa sababu ya kuwa umekuwa mgeni wetu. Hii microphone ni kama imeleta shida. Amen. Bwana asifiwe. Kuna kitu ninataka tukataane naye. Kuna mambo mawili nataka tukataane naye. Na tutaomba kama ushirika. Tumemaliza na kusema ya kwamba tusiombe without faith. Si ndio? Kuna roho inatembea. Na hii roho ni baya. Pale kwetu pale ng'ambo ile, mtoto ameibiwa na mpaka leo hajaonekana. Neiba ya kwetu ameamshwa tu na mama ya uso yake, nyanya yake. Ameambiwa amke aende akanunue pampers ya mtoto. Kuenda tu hatua kidogo amechukuliwa na watu hawajajulikana na wameenda. Leo ako na mwezi tangu waende. Na story ama history inasema ya kwamba tangu huyo mtoto aibiwe kumeibiwa watoto wengine wanne. Although hao wengine watatu wamepatikana. Kuna hapa chini kuna mtu anaitagwa economy. Ametoa mtoto wake kumpeleka hospitali, kumpeleka shule. Akirudi amekuta watu wamembebea mapanga. Asubuhi saa 12 wamempiga mapanga mpaka sijui kama ametoka hospitalini. Juzi mzee anaitwa Baba Kahwai akienda tu hapa Thika akuje aidi aende nyumbani jioni. Ameenda kuchukua gari yake, watu wamekuja wamemchukua, wamemweka kwa gari yao, wamempeleka hapa Ruiru, wamemuua. Juzi hapa tu hapa Ng'araria, mwalimu tu anatoka asubuhi ya saa 12, wanaenda na bibi yake, yeye anaenda kufungua gate, anaenda wakifungua gate, yeye si mzee ndiye anafungua gate. Akifungua gate, watu tu wanatoka kwa hapo tu, wanamnyakua, wanamweka kwa ile gari yake, wanampeleka Ruiru, wanaachilia mama, wanaua mzee. Si kanisa yetu, si kwetu ni kuomba, si ndio? Nataka tuombe kwa nani anaweza tuamini tu. Si mtakubali tuamini ya kwamba hiyo hata kuna siku mbili sijakuja maombi hapa kwa sababu ya uoga. Nisije alafu tena mkute vituko. Si ndio? Nashindwa hawa watu wametumwa na nani? Bloodthirsty people, watu wako na kiu ya kumwaga damu. Kwa hivyo huyu mzee atatuombea roho ya kifo. Sijui kama nyinyi mumeguzwa vile nimeguzwa. Yaani mtu ametoka Amerika amekuja kupeleka donation Western. Akiwa kwa njia ako na watoto watatu tu, msichana wa miaka 16, kijana wa miaka 9, miaka 10, miaka 13 na katoto tu ka miaka 9. Imagine what a pain. Wako kwa njia wanapata ajali ya barabara, watoto wote wanakufa, wanaacha mama akiwa peke yake, wakiwa na mzee. Yaani wazazi wameachwa wakiwa bila watoto. Na hiyo kitu imejirudia. Hiyo kitu imejirudia. Jamii zimekufa zikiwa pamoja hivi. Yaani Shetani amesema siku hizi tutakuwa tukifanya mazishi ya jamii yote. Hiyo sio roho. Ni nani angetaka tupigane na hiyo roho? Ni nani atakubali tushikane na mzee akiomba tuamini? Mtakubali tuamini? Naye mama wa boy apatiwe microphone. Naye ataombea, atapigana na hii roho ya mauaji. Huyo ataombea ajali na huyo ataombea umwagikaji wa damu. Hakuna mzee mwingine atakufa. Hakuna mzee mwingine atakatakatwa na mapanga.
Ni nani anaamini hivyo? Amen. Tutaanza na Mama Waboi, alafu tena tutamaliza na Mungu atatubariki. Thank you, Jesus.
Acheni na tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako na neema zako adhuhuri ya siku ya leo.
Yes, Jesus.
Baba, yu mwema, yu mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Yes.
Tunakiri ni wewe tu Mungu umekuwa nasi na ni wewe umetulinda na ni wewe Bwana umetuhifadhi.
Yes, Jesus.
Kama sio wewe Bwana ungekuwa upande wetu, mfalme mwema, tungekuwa tumeangamizwa.
Yes.
Maana shetani anatulinda na anatutafuta kila saa, mfalme mwema.
Yes.
Tunakushukuru kwa ajili ya sisi tuliobaki uhai, ni kwa neema zako mfalme mwema.
Mm-hmm. Yes.
Pokea sifa, pokea sifa mfalme mwema.
Thank you, Jesus.
Uinuliwe na uhimidiwe katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Mfalme mwema, adhuhuri ya leo tuko mbele zako tukikuomba Bwana wa rehema, mfalme mwema, kwa ajili ya vifo katika nchi yetu Bwana.
Yes. Yeah. Yeah.
Hori mayanda rarabozika yandelelebo reke yandelele bae reko yandelele bazika yande roko yanda la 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 ramayanda la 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 reke yandelele bae remashika yanda la la la.
Shandararabush. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. Thank you, everlasting Father.
Mfalme mwema, jamii tumelia, wa baba wamelia kama wa mama wanazaa, mfalme mwema, kwa ajili ya ile uchungu tulio nao, mfalme mwema.
Yes. Yes.
Ithe witũ nĩ tũkwenda gũgũthaitha gũkinyĩte tũkagĩa na ruo, ta atumia marohoka, athuri marerete, atumia makarĩra, ciana ikarĩra, mũthamaki mwega.
Yes. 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 Yes.
No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũthaitha, we ũiguanagĩra tha Mwathani, tũkomera roho wa ikuũ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. In the name of Jesus.
Mũthamaki, nĩ tũrenda gwĩta thakame ya Jesu ĩrengere athuri, ĩrengere atumia, ĩrengere ciana.
Yes. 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 Yes.
Twarite damu ya Yesu athuri a leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya waume wetu, kwa ajili ya wake.
In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you.
Ori mayanderere baere mozeke ande reke anderere baere mayanda.
Thank you, Holy Spirit. Oh God, we thank you. We thank you, Jesus.
Ũgitĩri witũ nĩ ũkinyĩte mũico, ũmenyo witũ nĩ ũkinyĩte mũico.
We thank you, Jesus.
Twĩhitha we kĩgongona kĩega, mũthamaki wa tha, mũthamaki wa tha, egithe wathaithwo nĩ aiguaga.
Thank you. Thank you. Yes. Yes. Yes.
Ore mayande rekayandarararara, twagũthaitha tũkirĩre ũru ũrĩa Mwathani twĩkĩte tũgakũrakaria Mwathani, tũiguĩre tha kĩgongona kĩega, tũiguĩre tha mĩaraho mĩega.
Thank you, Jesus. Rimayantarabo. Rimayantararara. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Tuiguĩre tha Mwathani. Tuiguĩre tha Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Oh,
Rimayantarararo.
oh, remayanderereba.
Rimayanterebegenda. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Mwathani mwega, tũiguĩre tha, tũtirĩ kũngĩ tũngĩhitha, twehitha thakame-inĩ yaku, twehitha thakame-inĩ yaku Mwathani, tũiguĩre tha, tũkinyĩrie ruo rũrũ mũico, tũkinyĩrie ruo rũrũ mũico.
We thank you, Jesus. Oh God. Oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tuiguĩre tha Mwathani. Tuiguĩre tha Ngai. Thank you, Ngai.
Mwathani, tũiga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ Ngai witũ, gũtirĩ witũ kũigua ruo rũrũ, gũtirĩ witũ kũcemania na ruo rũrĩa rũrabangĩtwo nĩ caitani.
Thank you, Jesus. Yes. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Twaroiga rungu rwa magũrũ maitũ, twĩte thakame we tũcirĩrĩre, twĩte thakame we twarĩrĩrie, tondũ Ngai wĩ watha, wĩ watha kĩgongona kĩega, na tondũ twakũhoya nĩ ũiguaga ĩ, twaamini Bwana umetusikia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Thank you, Ngai. Thank you. Thank you, Ngai. Yeah. Thank you, Ngai. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Yeah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you, Holy Spirit.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Bwana.
Yes.
Tangu tuingia hapa Bwana, tumeona mkono wako. Tumeona Bwana ukiwa nasi Bwana.
Yes, Jesus. Yes.
Bwana, tunaenda mbele zako Bwana, tunaomba ukusamehe dhambi zetu na makosa Bwana.
Yes.
Bwana, tunaomba ulinzi wako katika njia zetu Bwana.
Yes.
Tunaomba ulinzi wako Bwana katika makao zetu Bwana.
Yes, Jesus.
Watoto wetu Bwana wanaenda shuleni Bwana, tunaomba ulinzi wako Bwana.
Yes, Jesus.
Tunaenda kazini Bwana, tunatakaza njia zetu na damu ya Yesu Kristo Bwana.
Hallelujah.
Bwana, hakuna silaha imeinuliwa kinyume na maisha yetu Bwana itakayofaulu Bwana.
Thank you, Jesus.
Bwana, tunaomba utetezi wako Bwana.
Mm.
Bwana, katika kwa makao zetu Bwana, Tunaomba ulinzi wako Bwana.
Thank you.
Kama kuna siri Bwana imefichwa na maadui Bwana, wanaopanga mipango yote kinyume na maisha yetu Bwana, tunakataa kila mipango yote Bwana ibilisi Bwana.
Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Tunakataa kila mipango yote ya maadui Bwana. Kila roho Bwana inainuka Bwana kinyume na maisha yetu Bwana, tumeikataa katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Bwana tuonekanie Bwana, tuingiapo Bwana na kutoka Bwana, tunaomba Bwana ulinzi wako Bwana.
Yes.
Tutetee Bwana katika maadui zetu Bwana. Bwana, panga zote zinaoandaliwa kwa sababu ya maisha yetu Bwana, tumeikataa katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Yes, Jesus. Thank you.
Bwana tutakaze Bwana na damu yako Bwana.
Thank you.
Tunaombea hata Bwana viongozi wetu Bwana wanaoenda Bwana katika shughuli zao Bwana, tunaomba ulinzi wako Bwana.
Yes. Thank you, Holy Spirit.
Tumekataa dhabihu zote Bwana zinaotolewa kinyume na maisha yetu Bwana.
Yes.
Ni asante Bwana, tutetee Bwana, tusamee dhambi na makosa Bwana, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, tunapotamatisha ibada hii, tungetaka Bwana kukuomba, tukikusihi sana ya kwamba Bwana usikubali huu uamuzi wa kisetani ambao setani amesema ya kwamba sasa jamii zitakuwa zinazikwa wakiwa pamoja, ya kwamba sasa watakuwa wakizikwa mzee, mke na watoto. That is a strategy from the evil one. And this afternoon, we want to end that thing in Jesus' mighty name. Tumefikisha hilo jambo kikomo, halitaendelea tena katika jina la Yesu Kristo. Jamii zikitoka watakuwa wanatoka na wanarudi. Mipango yote ya kisetani ya kuua jamii ikiwa pamoja ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kuna zile jamii ambazo zimeathirika Bwana, kama huyo mke na mzee wake ambao walitoka kutoka Amerikani wakakuja Kenya kutuletea msaada. Bwana, wameudhika sana moyoni. Bwana, wape faraja. Wape faraja Bwana. Wape faraja, oh God, because you are the Lord. In Jesus' mighty name. Kuna ile Bwana jamii ingine ambao ni ya Murang'a, Bwana wameudhika, jamii zimekufa. Kuna ile Bwana ilikufa makiwa pamoja wote zaidi ya watu 14. Bwana, fariji zile jamii, kwa maana wewe ni Mungu. Twakupenda, twakuinua. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pigia Yesu makofi mazuri. In Jesus' mighty name. God bless you. Mungu awabariki na watende mema mnapoketi. God bless you. God bless you. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Are you happy? Ni saa ngapi? Ningetaka kujua ni saa ngapi? Saa 7.